Gor Mahia walipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Posta Rangers. Ushindi huo ukiwa unaifanya tu Gor Mahia kushikilia nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi ikiwa na pointi 31, huku Rangers wakiwa wa mwisho wakiwa na pointi 17. Zedekiah "Zico" Otieno alikamilisha muda wake kama kocha wa muda wa Gor Mahia kwa ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Posta Rangers.
Ingia pembeni kule Paulo Chuoga. Leta cross kwa Sharif Musa. Gidio! Gidio Bende Kamololi ya Mopao. Batoto Bakongo banaleta raha ndani ya Kogalo. Banachezesha watu rumba na ni rumba tamu kweli kweli. Gidio Bende Kamololi ya Mopao. Kamololia super sub mwingine Paulo Chuoga akamtafuta, alikuwa anaenda wapi Big Sente Otieno? Gidio Bendeka akatumia guu lake la kushoto, cross yake Paulo Chuoga kulia kule, akaimimina ndani, akakutana nao akakosa Sharif Musa. Mpira wa pili ukamkuta Gidio Bende Kamololi ya Mopao, mzee wa ambisio, Batoto Bakongo banaleta raha ndani ya Kogalo. Kogalo goli moja. Salute na sambaza upendo Lazarazu bila kupoteza muda ameicheza ya kwanza. Felix Oluoch Mboya, Felix Oluoch Mboya alianza Big Sente goal kick ile akakosa Alphonse Omija. Baada hapo Felix Oluoch Mboya akamakinika kwa ubora kabisa. Touch ya kwanza bora yake Felix Oluoch Mboya akampoteza kipa yule Kevin Omondi. Gula dhahabu, gula kushoto, kitu kikajaa ndani ya kamba zile, kwa amechelewa kuruka tu. Baada hapo akawajaza Mboya, akasema size yangu nyinyi. Vincent Otieno anaparaza kwa kichwa na kataa, bado anaondosha mfungaji wa goli Felix Oluoch Mboya. Christopher Ochieng, Brian Marita bado anapambana kule Kogalo. Ado! Alphonse Omija amefuta makosa yake kabisa. Dakika za jioni hizi, dakika za lala salama, haijaisha mpaka ishe. Huenda mwapa alama zote tatu kwa Omija, akaweka kitu ndani ya kamba.